Shalom, mimi naitwa Jeff. Nimepokea swali hapa, tarudi kwenye utaratibu wetu wa kujibu maswali. Kuna mtu anasema kuishi kinabii au kuishi kimafunuo unaishije? Natamani kufahamu kuishi kinabii na kuishi kimafunuo. Kuishi kinabii ni kuishi kulingana na sauti au maelekezo ama mapenzi ya Mungu, si hisia wala si mazingira. Yaani kuishi kinabii unaishi kulingana na sauti au maelekezo ya Mungu na si hisia zako. Tukisema kuishi kimafunuo tunamaanisha hivi, ni kuishi kwa ufahamu wa neno la Mungu, si maarifa ya kichwani tu. Tunasema revelation, ufunuo ama mafunuo. Msingi wa maisha ya kinabii unaletwa na neno la Mungu. Tunaweza kusoma Zaburi 119 mstari wa 105, nasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Lakini pia uhusiano wa karibu na Roho Mtakatifu, kuishi kinabii, kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kusoma kitabu kile cha Warumi 8:14, wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Tunajifunza kusikia msukumo wa ndani, sauti ya Roho Mtakatifu inazungumza na wewe. Maisha ya maombi na unyenyekevu. Ukisoma kitabu kile cha Yeremia 33:3, niite nami nitakujibu, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Kutembea katika utakatifu na toba. Hauwezi kuishi kinabii ikiwa unaishi ndani ya dhambi. Soma Mathayo 5:8, inasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Utakatifu huleta ufunuo na unaulinda pia. Imani inayofanya kazi, matendo. Kuishi kimafunuo, kusikia, kuamini na kutii. Yakobo 1:22 nasema hivi, iweni watendaji wa neno wala si wasikilizaji tu. Kutambua nyakati. Ukitambua nyakati utaona mambo na maelekezo kutoka kwa Mungu. Soma Mhubiri 3:1, kila jambo lina majira yake. Kuishi kwa upendo na matunda ya Roho Mtakatifu. Unaweza kusoma Wagalatia 5:22 mpaka 23. Naweza kusema mambo mengi sana, lakini hivyo ndivyo ambavyo inakuwa kuishi kinabii na kuishi kwa mafunuo. Ni mtu ambaye unaweza kuisikia sauti ya Mungu, lakini pia unaishi kwa maongozo ya Roho Mtakatifu. Vile ambavyo neno linasema, neno unalichukua, unaliamini, linakuwa la kwako. Kama una chochote, karibu tuendelee kujifunza kwa pamoja. Mungu wa mbinguni akubariki sana.